Naitwa Justin Fulgence Ruoga, nasoma chuo cha Mtakatifu Bakhita, kada ya CO, afisa tabibu. Pia mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vyuo mkoa wa Rukwa, na pia ni rais wa chuo cha Mtakatifu Bakhita. Lengo la umoja wetu kama wanavyuo vya mkoa wa Rukwa, cha kwanza kuhamasisha wanavyuo kujuana, kutambuana katika mkoa wetu wa Rukwa, pia kuhamasisha michezo, pia taaluma na vitu vingine vingi ambavyo kama mashindano ya Miss, Mister katika mkoa wetu wa Rukwa, na vitu vingine vingi kama vile matamasha mbalimbali, pia midahalo, semina na vitu vingine vingi vinavyohusiana na elimu za jamii katika mkoa wetu wa Rukwa.
Kwa majina naitwa Geoffrey Aonga, ni mwanachuo wa chuo cha Rukwa Institute of Business Management. Changamoto tunazozipitia unapokuwa unafanya sanaa huku unasoma, kwanza kabisa ni ile support unaikosa kutoka kwa uongozi wa chuo. Hiyo ni tatizo ambalo linatufanya tunafeli. Afu kitu kingine pia mwamko ni mdogo kwa baadhi ya wanachuo. Unapokuwa unafanya hicho kitu wanaona kama you are not serious, unaona? Afu pia nini kifanyike ili kuepusha hili swala? Ni kutoa elimu. Inatakiwa watu wapewe elimu kwamba maisha sio kusoma tu, kwamba kuna maisha baada ya kusoma. Unaweza ukasoma lakini pia ukajihusisha na masuala ya sanaa yakakufanya ukaishi. No, kuna wasanii wakubwa wamefanya vitu kama hivi. Kwa mfano, si tumetoa CD filamu yetu ya Sio Haki. Hii ni filamu ambayo tumeitoa sisi kama wanachuo. Tulikuja tukajiorganize tukafanya. Hii ni kama nani? Hii tunaifanya kama swala la ujasiriamali, tunauza tunapata chochote kinaweza kikatusaidia katika maisha ya kawaida, matumizi madogo madogo ya chuoni. Asante sana.
Kwa jina naitwa Rehema David kutokea chuo cha MUST. Kwa mtazamo wa jamii wanavyoitazama kwamba mwanafunzi akijikita kwenye sanaa huku akiwa anasoma kwamba ni kitu cha kama atakuwa atalose kwenye masomo, hicho sio kweli, kwa sababu pia mimi ni msanii pia na tunafanya kazi nyingi na masomo yangu sio kwamba nina lose, ila unatenga muda wako, kwa sababu hata kwenye masomo pia kuna wakati unatakiwa, kuna wakati utasoma, kuna wakati utafanya sanaa. Na sanaa pia inatusaidia watu, kwa sababu ni kitu ambacho hatujui maisha baada ya shule yatakuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mtu anapokuwa anafanya ujuzi wake kwa wakati huo yuko shuleni anaonyesha kipaji chake, itakuja kumsaidia huko mbeleni kwamba hata asipofanikiwa kwenye shule, kile kitu alichopewa, kwa sababu kila mtu amezaliwa na karama yake. Kama mtu anahitaji au mtu ana uwezo wa kuigiza ila anaogopa kwa sababu jamii inaonyesha kwamba mtu akiigiza au mtu akifanya shughuli fulani mbali na kile kitu alichokufuatia pale shuleni atalose sehemu. Lakini nitaka kuaminisha jamii kwamba unaweza ukafanya uigizaji, unaweza ukafanya chochote unachojisikia huko ukiwa wakati unasoma na ukawa umefanya vitu vyako vizuri na masomo yako yakawa yanaenda vizuri. Ni swala la kupanga timetable yako kwamba kwenye vipindi usilose, lakini kwenye michezo kwamba utafanya muda gani kuonyesha hivyo vipaji vyako ili baadaye uweze kukitumia na kije kukusaidia huko mbeleni. Serikali ni hasa kwa sababu serikali tayari kuna waziri wa michezo ambao tayari hilo swala kwamba mpaka wameweka mawaziri wa michezo kwamba hilo swala tayari liko kwenye process. Na kama kuna vyuo tayari, kuna vyuo ambavyo viko tayari vya sanaa, kwa mfano kuna vyuo viko Bagamoyo vinavyohusisha mambo ya sanaa tu. Kwa hiyo ni swala la kulitilia mkazo, lakini pia hata kwenye vyuo ambavyo sio vya sanaa serikali iruhusu kwamba kuwe kuna muda wa watu kufanya entertainment, watu wafanye waoneshe vile vipaji vyao ili waweze vipaji vyao viweze kuwasaidia kufika sehemu fulani. Isiangalie tu kwamba kwa sababu chuo kinatoa mainjinia kwamba wadili tu na mainjinia. Unaweza kama mainjinia lakini wakatoa vipaji tofauti tofauti. Kwa serikali pia waangalie hivyo vyuo kwamba wawe wanawapa motisha, wawape moyo wa kuwa wanafanya wa kuendeleza hivyo vipaji vyao.